Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wenyeji na wamewakaribisha Alhilal kutoka kule Sudani, na mchezo huo umetamatika baada ya kutamatika kwa sare ya bao 1-1. Tunakwenda kupiga stori na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, watueleze matokeo haya yamewafurahisha kwa kiasi gani na wanaona picha gani katika timu yao kuelekea kunako michezo ya kimataifa. Dakika 90 zimeisha, mmepata sare ya goli 1-1. Kama shabiki wa Simba Bigi, tumezoea pia Simba hii kimataifa kwenye uwanja Mkapa wanafanya vizuri kweli kweli. Wewe kama shabiki umepokeaje matokeo haya?
Matokeo ni mazuri, lakini pamoja na umeona tumepata sare, lakini unajua kabisa kikosi tulichoanza nacho kwamba tumechezesha wachezaji ambao wasiopata nafasi. Mchezaji anayopata nafasi lakini ametoka kwenye injury ni Enonga tu peke yake. Naamini wote mmeona. Kwa hiyo ina maana hatukuwa serious kwenda kuwafunga. Tumekuja kukamilisha tu wageni wetu tunawakirimu vipi. Lakini licha ya hivyo umeona tulichokuwa tunakikwepa nini? Umeona baadhi ya wachezaji wamepata injury zaidi ya watatu wanne, sio eh? Kwa sababu sasa hivi tunapokwendea sasa tunaenda kwenye kombe la wanaume, mechi za kiume. Ina maana wote hata nyie mnajua kwamba Simba sasa hivi mwezi huu anacheza mechi dume tofauti na wenzetu. Ndio maana timu ya kiume peke yake ni Simba, wengine wote kwenye hii wamevunja ungo, hatunao tena. Simba ndo anawakilisha nchi peke yake. Ndio maana hata ukisikia kwamba Visit Tanzania, basi jua kwamba ndo tunaenda kuwakilisha nchi na tunawaambia watu kwamba huku mnapokuja ni pazuri kutokana na mpira wetu tunaocheza.
Lakini Bigi, unasema kwamba nyinyi ndio mnawakilisha nchi pekee yako, watani zenu Yanga Afrika na wao wapo kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, tena hatua ya mtoano kama nyinyi kwenye makundi.
Hapo labda umekosea, hawapo kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa, wao wako shirikisho. Kombe ambalo la ulioshindwa kucheza klabu bingwa alafu unakuja kucheza huku chini. Kama unakumbuka hapo nyuma Ashura Cheupe alisema kombe hili halina maana, hii ni kama ruza tu, unacheza tu ili mradi. Wakati Simba anaelekea kutaka kukichukua, yuko robo finali anakwenda, yeye alisema hivi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi sasa hiki wao wakione kizuri ambayo kule juu wakiwa wameshindwa, hii inakuwa haileti maana. Simba pekee ndo anawakilisha kombe la klabu bingwa, tukae tuelewe hilo. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha Simba, na kwenye ukweli juzi mmeona mechi pira limepigwa zuri, hamna mtu asiyofurahi. Wana Simba wote wamefurahi na wameona kikosi chao kiko vipi.
Sawa. Na jinsi ambavyo nakitazama kikosi chenu sasa kuelekea katika mashindano ya kimataifa, unawaambia nini wana Simba ambao wako nyumbani leo hii hawakufika uwanjani, walifuatilia mpira huu kupitia luninga?
Tunasema tu kwamba kidile mwali kifika, siku zishafika, na sasa hivi kama unavyojua Simba inataka kufanya mazuri kimataifa ndani ya miaka 5 yote. Umeona tunachokifanya huko kote, unaona Al Ahly wanatuzungumza, Orlando wanatuzungumza, Kaizer Chiefs wanatuzungumza, lakini hadi ya Oraja sasa walikuwa hawajawahi, sasa wanaingia kuwahi. Wanatakiwa wapajue kwamba hapa kwa Mkapa ni wapi, kwa sababu wanajua kabisa kule ukienda kwao kwa Mkapa unaacha tatu, unarudi nyumbani kwako ujipange. Kwa hiyo ina maana wana Simba wote wanaelewa, naamini kabisa wito wa wana Simba kuja kuujaza kwa Mkapa kwenye mechi yetu ya nyumbani na Raja, basi tujae kwa wingi. Zawadi tosha kwa wachezaji ni wakiangalia juu umati ulivyokuwa unashangilia, lakini wanavyokuwa watu wanawahamasisha wachezaji, basi wachezaji wanajituma. Ukiangalia kama kina Chama utawaambia nini? Saido utamwambia nini? Sako ambayo sasa hivi sasa ameachana na ule utoto. Mara ya kwanza alikuwa mambo ya kitoto mengi, sasa hivi anacheza mpira sasa wa kikubwa. Hakika itakuwa balaa. Wana Simba wanaelewa kwamba nini kinatakiwa kifanyike kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa. Kocha Robertinho kiwango chake na jinsi anavyoinoa Simba, wewe kama mwanachama wa klabu ya Simba umevutiwa naye na unaona matumaini ya kuwavusha Simba katika klabu bingwa barani Afrika?
Sio Robertinho peke yake, hata alivyokuwa Matola alikuwa anatosha, kwa sababu unajua kikosi chetu kilikuwa hakijaimarika sana kabla ya kuingia hawa wachezaji wengine watatu, lakini sasa hivi wameingia watatu, Robertinho, Juma Mgunda. Unaona kabisa mpira unananiu, kama Juma Mgunda unakwambia boli itembee. Sasa mpira wa Kibrazil naamini kabisa kama mechi ya juzi umeangalia, ndo unauona ule ndo mpira wa Simba unaochezwa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tunavyokifanya kwamba tunaangalia nini wachezaji wanatupatia. Wale waliokuwa kikosi cha kwanza, kikosi ambacho cha pili hawapati nafasi, leo tumewaona wote, lakini na makocha wamewaona, kwa sababu kila unachokifanya unajifanyia mwenyewe. Kama hujajituma leo umepata nafasi, uko kwingine utalaumu tu atacheza mwenzako. Kwa hiyo ina maana wachezaji wote wanaotakiwa kuiwakilisha Simba vizuri wanajulikana.
Dakika 90 zimeisha na timu yenu imepata sare ya bao 1-1 dhidi ya Alhilal. Matokeo haya kama mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umelizika nayo?
Nimeridhika kwamba ilikuwa ni mechi ya kirafiki, ni mechi ya kujipima kuelekea katika Mashindano ya kimataifa ambayo tunakwenda kushiriki, lakini pia ilikuwa yani ni mechi ambayo ya kujiweka fiti na kumpa mwongozo mwalimu kuona kwamba tunapokwenda nini afanye, nani uko fiti, nini amuongeze. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri na pia tumepata goli moja kwa sisi na goli moja kwa mwenzetu. Ni jambo zuri tu kwamba ilikuwa ni friend match na tumetoka salama, japokuwa kuna injury za hapa na pale, lakini naona kwamba sio injury kubwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, kikosi ambacho wamekianzisha kocha Robertinho pamoja na mabadiliko ambayo ameyafanya na jinsi ambavyo wanakinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tunazungumza kimataifa zaidi. Unadhani Simba yuko na nafasi kubwa, kocha huyu ambaye ameaminiwa anaweza kutuvusha?
Ukizungumzia Roberto Ferreira, Robertinho kwamba ni kocha ambaye amefanya makubwa kabla hajaja Simba. Kuna uwezo ambao kauonyesha huko sehemu ambazo alikuwepo kwamba Simba wamevutiwa na CV yake, wamevutiwa na uwezo wake. Kwa hiyo nina imani ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa na ana uwezo ambao wa kuifikisha Simba sehemu ambayo sisi tunataka. Kwamba ukizungumzia Robertinho ni kocha mzuri na ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana. Yeah.
Sawa, tumeona kuna majeruhi. Baleke pia ameweza kutolewa, lakini pia Okra, na mnaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Huoni kama hii itapa shida kidogo kwenda kucheza mechi ya away klabu bingwa?
Nilipata muda mchache wa kumuuliza kocha Mgunda, maana alikuwepo na wachezaji, kwamba je, maumivu aliyopata Baleke na Sako ni ya kusubiri ripoti ya madaktari? Akasema hapana, ni injury za kawaida. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba injury ni ya kawaida. Pia tuna imani kwamba ni wachezaji ambao wataungana na kikosi kuelekea huko.
Sawa, kuna ugumu gani nyinyi klabu bingwa kuanzia away, lakini pia tarehe 18 hapa mtakuwa na Raja kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Mimi nasema kuanza away ni jambo zuri. Tunakwenda kuanza away kwamba tunaenda kuomba tupate hata sare. Lakini kitokea wakijichanganya pia tutashinda. Lakini tuna imani kwamba tuna kwa Mkapa ambapo siku yetu ni machinjio. Kwamba ukija kwa Mkapa huwezi kutuambia chochote. Kwa hiyo swala kuanzia away ni swala zuri kwa Simba kwamba atakuja kutugea mwanga mapema.
Sawa, ukitazama mechi ambazo umecheza za msimu kwenye ligi kuu na misimu kadhaa ambao wewe umeshuhudia, unaona kama msimu huu mtasogea kwa kiasi gani kwenye hii michuano?
Ni msimu mgumu ambapo hatukuanza vizuri katika raundi ya awali, lakini pia na imani kwamba tupo katika sehemu nzuri pia, tofauti ya pointi 6 kwa anayetuongoza, alafu pia tuna game naye moja, sio tofauti kubwa. Kwamba inawezekana hadi tunakutana naye pengine sio 6 tena bado 3, sio 6 tena pengine bado 4, alafu ligi bado inaendelea. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ni msimu mzuri, tuna kikosi kizuri, pia tuna uwezo wa kufanya lolote lile ambalo lilokuwa zuri.
Sawa, chemistry ya Robertinho kwa maana na Juma Mgunda, unaona inakuwa saizi, inakuwa au bado chemistry yao?
Yeah. Ile chemistry mimi napenda kuita Samba Loketo ya Robertinho plus boli tembea Juma Mgunda, lazima utapotea tu.
Samba Roketo.
Kwamba ukikutana na Samba Loketo plus boli tembea lazima utakaa. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba tunakwenda kuwakalisha Waarabu, tunakwenda kuwakalisha Afrika Magharibi, tunakwenda kuwakalisha hao wa Afrika Mashariki wenzetu hapo Viper. Mimi nina imani kwamba kuna watu watakuja kuumbuka kwa Mkapa katika mashindano ya kimataifa, atapigwa mtu kifurushi kikubwa sana.
Saidi, mambo vipi?
Fresh kaka.
Bwana, dakika 90 zimeisha, mmelazimishwa sare ya kufungana ya bao 1-1. Wewe kama mnyama umepokeaje matokeo haya?
Kwa mimi matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu kocha ndo anajipanga zaidi, kwa sababu hapa tukiondoka tarehe 11 unajua tuna mechi. Kwa hiyo kikubwa leo alikuwa anatizama nimweke Boko au nimweke Chama au nimweke nani pale mbele ili aweze kukaba zaidi huko kimataifa zaidi.
Sawa, kwenye matokeo haya ni kipimo tosha kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu Al Hilal pia ni timu nzuri. Ikumbukwe pia ndio wamemtoa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Leo hii mmelazimishwa sare, mnakwenda kucheza tarehe 10 na siku chache, leo tarehe 5, bado siku 4, 5 mnaingia mzigoni. Unadhani kwa huu mwendo kuna matokeo mazuri kweli?
Hivi kama tumeweza kucheza nao sisi tukatoka sare, je, hao Yanga waliocheza nao wakatolewa? Kwa sisi tuna uhakika ya matokeo kwa kwetu yametupa ubora, na kocha mwenyewe ametizama wapi kuliko kuwa na mapungufu yake, hajipange vizuri. Ni kocha ni mpya, akaingia kwenye kikosi lazima akiangalie, kwa sababu Mgunda akakaa muda mrefu ndo kampisha kocha mkuu huyu, wako wote wanaungana wanasaidiana wapi palipokuwa na madhaifu yawa yoke. Ndio maana alikuwa anasimama kocha mkuu anafuata Mgunda, ina maana wanaangalia wapi penye mapungufu.
Kucheleweshwa kwa wachezaji kama Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka pamoja na Sako hakujaathiri nyinyi kupata sare?
Kutuasiri sisi kikubwa, sisi hatuwezi kurudia kuasiri, kwa sababu hata mechi ya juzi tulivyopata ushindi wa magoli hayo, ina maana tulitizama walikuwepo akina Chama, walikuwepo akina Sako, Kuna vitu ambavyo vilikuwa pale lazima ukae chini utizame. Kwa hiyo leo ndo maana kapanga kikosi kile. Kuna wachezaji kibao walikuwepo hapo. Kwa hiyo leo Chama kucheleweshwa nje isiwe sababu kwetu, kwa sababu hatuwajui au watu wanaenda kimataifa. Jamani, kwanza tuwe na uvumilivu. Sababu mimi nasema kama Saidi mzee wa Simba, lazima tuwe na uvumilivu kwa sababu tuko kwenye changamoto kubwa, tunaenda kimataifa. Hii ligi si hatuwazi, kwa sababu kama sasa hivi mnavyozungumzia Yanga alitolewa nao, sisi hatuiwazi ligi. Sisi tunachowaza ni mapambano ya kimataifa zaidi.
Neno moja kwa mashabiki ambao wako nyumbani walifuatilia Simba Sports leo kupitia runinga na kikosi chao wamekiona kimepata sare kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa, una lipi la kuambia?
La kuambia ni Simba ni nguvu moja tu, hamna kutetereka zaidi ya mapambano mbele kwa mbele.
Kwa matokeo haya mi naona ni mazuri kwa sababu tunajiweka vizuri zaidi kutokana na fitness tunavyoelekea game za kimataifa. Ukiangalia pia na Al Hilal ya wenzetu upande wa pili nao ni timu kubwa, hakuna soijua. Ukitaja Al Hilal au Al Ahly ni vilabu ambavyo vya viwango vya juu. Kwa kutoka nao suluhu sio solution ya kusema tumekuwa wanyonge, hapana, tuko vizuri, yeah.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa maoni yao walivyokitazama kikosi chao kuelekea kunako mashindano ya kimataifa. Matumaini yamekuwa makubwa kweli kweli, kila mtu ana imani kubwa na kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi Simba ya kwamba wataenda kufanya makubwa kunako mashindano ya kimataifa. Kutoka hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Bye bye.